E bwana, mambo vipi? Nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani ili isikupite habari hiyo, basi gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na chaneli hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tutadondosha humu ndani basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo na kusii tu gusa neno tu subscribe, kwa sababu tunakwenda katika dirisha dogo la usajili. Hivyo habari ni nyingi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa kugusa tu neno subscribe. Hivyo gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, ambapo takribani maelfu ya Watanzania wanafuatilia channel hii ya habari za michezo na burudani, hususan tunaelekea katika dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Mambo ni mengi, ili usipitwe basi na taarifa hizo, hususan masuala ya kiusajili, basi gusa tu neno subscribe na kila habari ambayo sadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. E bwana, kunako klabu ya Dar es Salaam Yanga African baada ya kuwa na kutokuwa na matokeo mazuri katika kombe la klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi, baada ya kupoteza michezo miwili, uongozi huo wa klabu ya Dar es Salaam Yanga African kupitia kwa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi ameamua kupiga panga la hatari ndani ya kikosi hicho na kufumua kikosi kipya, na sasa wapo katika mipango ya kuanza kujenga timu mpya ya ushindani kuelekea msimu ujao wa 24 kuelekea 25, na harakati hizo basi zinaanza katika dirisha dogo la usajili ambapo wamepanga kunyakua nyota ama kuingiza nyota wapatao watano wapya katika dirisha dogo la usajili, na wataacha nyota wapatao saba wengine ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Haya maamuzi yamekuja baada ya kutoona timu haifanyi vizuri katika michezo ya kimataifa na kwenye ligi pia, hivyo wameamua kuanza upya kufumua kikosi hicho kuhakikisha kwamba wanapata nyota wazuri ambao watakwenda kuwasaidia katika michuano kimataifa pamoja na ligi kuu ya NBC. Basi iko hivi taarifa kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African ni kwamba wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka katika klabu ya AS Vita. Si mwingine huyu ni Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22 tu huyu nyota winga matata kabisa kutoka katika klabu ya AS Vita. Hivyo ni miongoni mwa wa nyota ambao watakwenda kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga African kwenye dirisha dogo la usajili. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wapo hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka katika klabu ya AS Vita. Si mwingine huyu ni Jonathan Ikangalombo ambaye ni kiungo mshambuliaji kutoka katika klabu hiyo ya AS Vita, na atatua katika dirisha dogo la usajili ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wamekamilisha usajili wa mshambuliaji kutoka katika klabu ya AS Vita pale nchini Kongo. Si mwingine huyu ni Jonathan Ikangalombo mwenye umri wa miaka 22 tu. Kunako tetesi nyingine pia hapo katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African wapo katika hatua za mwisho pia za kushusha mkata umeme ambaye anakipiga katika klabu ya Loi Lupopo pale Kinshasa, Congo, na si mwingine huyu ni kiungo mkabaji ambaye Anakwenda kwa jina la Miki Have Oseti. Miki Have Oseti ni miongoni mwa raia wa Kikongomani ambaye atakuja kukipia katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African katika dirisha dogo la usajili, na huyu anatoka katika klabu ya Loi Lupopo ya Kinshasa pale Kongo. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Dar es Salaam Yanga African wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wao, na huyu si mwingine ni mkata umeme ambaye anaitwa Mick Harvey Oseti. Huyu ni mwananchi kuelekea dirisha dogo la usajili la Januari hii. Club mchezaji mwingine ambaye Dar es Salaam Yanga African wanamfukuzia ni kwa mujibu wa kocha Sead Ramovic ambaye anataka mlinda mlango mwingine ambaye anakuwa na uzoefu mkubwa ambaye ataendana na Djigui Diarra ndani ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Hivyo Yanga wapo katika kuhakikisha kwamba wanaipata saini ya Aishi Manula ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba wamempa ofa Aishi Manula ya mwaka mmoja, lakini Aishi Manula amekataa, anataka miaka miwili. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao huenda kuondoka katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na wao Dar es Salaam Yanga African basi wanaiwinda saini ya Aishi Manula, mlinda mlango huyo wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa ajili ya kuongeza nguvu katika eneo la goalkeeping. Kwa mujibu wa kocha Sead Ramovic, anataka mchezaji ambaye ama goalkeeper ambaye ni mzoefu. Hivyo Yanga wanaangalia uwezekano endapo klabu ya Simba itaachana na Aishi Manula, basi wao wapo tayari kumsaini Aishi Manula kunako klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Tetesi nyingine ni kwamba Yanga tayari wameshakamilisha usajili wa Kelvin Nashon kutoka katika klabu ya Singida Black Star katika dirisha dogo la usajili. Kiungo mnyumbulifu huyu wa Kitanzania, hivyo yupo tayari katika rada ya Dar es Salaam Yanga African kuelekea dirisha dogo la usajili. Hivyo ni miongoni mwa nyota ambao Dar es Salaam Yanga African watawasajili katika dirisha dogo la usajili. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zinasema kwamba Yanga pia wapo katika hatua za mwisho za kukamilisha usajili wa Bayo, mshambuliaji huyu kutoka kule nchini Uganda ambaye kwa sasa hana timu yoyote, ni free agent. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wapo katika hatua za mwisho kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Kiganda Bayo ambaye atakuja kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ya klabu hiyo, ambapo Prince Mpumelelo Dube ameonekana kutofanya vizuri katika eneo hilo. Hivyo Dar es Salaam Yanga African wapo tayari wameshakamilisha usajili wa Bayo, mshambuliaji huyu wa raia wa Uganda ambaye atatua katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga Africa katika dirisha dogo la usajili. Ili usipitwe basi na habari zote za kiusajili, unachotakiwa tu kufanya ni kugusa tu neno subscribe. Ukisha subscribe basi kila habari ya usajili ambayo tunadondosha humu ndani basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification.